Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Sheikh Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu yangu mpendwa, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International popote ulipo duniani, Afrika, Amerika, Australia, Asia, Arabu na mabara mengineyo yote. Leo nataka nizungumzie faida moja, faida ya miski hii ambayo nimeishika hapa. Faida ya miski, miski kwamba inatibu jini mahaba, miski inatibu majini wengine na kuwavuruga majini mbalimbali. Kichupa hiki cha miski nimekishika hapa, kina mambo mengi na kina utaratibu mwingi sana, kwamba miski inatibu jini mahaba. Mafuta ya miski yanatibu jini mahaba. Hapo kidogo kila mmoja amenielewa. Tunapozungumzia miongoni mwa majini wakaidi na wabishi duniani, tunapozungumzia majini makaidi na wabishi duniani, jini wa kwanza kabisa tunamzungumzia jini mahaba. Na jini mahaba ni jini anayekuja kufanya uzinifu na wewe pasipo ridhaa yako. Anakutongoza katika ndoto, anakurubuni katika ndoto, anakuvurugia mipango yako ya maisha, anakuvurugia mipango yako yote. Lakini jini mahaba anaweza kuvuruga shughuli za mtu aliyemtawala, haswa mwanaume, akakufanya kwamba wewe usioe. Na anaweza akavuruga maisha ya mwanamke akamfanya kwamba asiolewe. Lakini anaweza akakufanya pia kama upo ndani ya ndoa usiweze kuingiliwa na mume wako au usiweze kumuingilia mke wako. Lakini anaweza pia akakufanya ndani ya ndoa usiweze kupata mtoto, akawa anaharibu watoto. Na jini mahaba ana mapenzi ya kweli, wanasema true love, anaingiza mapenzi ya kweli katika maisha yako, na ndiye jini ambaye kwa asilimia kubwa watu mbalimbali wameshindwa kumtibu. Ni jini ambaye amekuwa akienda na kurudi. Ni jini ambaye, kwa nini jini mahaba anaendelea kukaa katika miili ya watu? Kwa kuwa tumetambua kwamba jini huyu ni mbishi sana, na watu wengi wamekuwa wakimsomea rukia aya mbalimbali, wamekuwa wakimsomea katika mambo mbalimbali sana. Sasa baadhi ya bukhuli ikiwemo kama mafuta haya ya miski, unaweza ukayatumiaje katika faida ya kumtoa jini mahaba? Unaweza ukajipakaje? Na unaweza jini mahaba kama jini mahaba Ukamtibu vipi? Kwanza, katika baadhi ya sura, baada billahi minashaitani rajim, unaweza ukasema dhalika taqdirul azizul alim, dhalika taqdirul azizul alim, ukasema mara 14. Na unaweza ukasema salamun qawlan min rabbir rahim, ukasema mara 10. Alafu unaweza ukasema awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yukhlaqa mithlahum, ukasema mara 14. Alafu baada ya utaratibu huo mujarabu, kwa kumsomea huyo mahaba ili aweze kuondoka na asikae katika mwili wako, unaweza ukasema innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Unasoma hii katika surati Al-Qasas aya ya 56. Lakini unaweza ukasema pia qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Surati Imran aya ya 31, Surati Imran katika aya ya 31. Na hiyo aya ya 31 unaisoma mpaka ya 92, Surati Imran 92. Unasoma Surati Nur aya ya 23, Surati Imran aya ya 76 na Surati Bakara aya ya 165 na Surati Hujura aya ya 7 kwa ajili ya kumdhibiti jini mahaba. Hakika mwenye kusoma vizuri aya hizo kwa kumsomea jini mahaba, jini mahaba anakuwa ni mwenye kuondoka. Unachukua mafuta ya miski, unachuma mafuta ya miski. Ukishachukua unachuma na majani ya mkunazi, majani 7, alafu unayatwanga kwa pamoja yalainike, na unaweka mule miski, alafu unatumbukiza katika maji yasiyopungua lita 1.5. Baada ya hapo unayasomea maji yenye majani ya mkunazi ukiwa umeweka miski tone moja, miski tone moja, alafu unasoma sura zifuatazo kwa utaratibu mzuri kabisa. Unasoma surati Al-Fatiha mara 7, unasoma Ayat Kursi mara 7, unasoma surati Ikhlas mara 7, unasoma surati Al-Falaq mara 7, unasoma surati Nasi mara 7. Matumizi: majani ya mkunazi pamoja na mafuta ya miski ndani yake. Mgonjwa anakunywa mara 3 ujao wa glasi moja, ajipake mwilini asubuhi na jioni. Tiba hii mwendelezo wake ataendelea nayo kwa muda wa siku 30. Hata kama akiwa amerogwa, akitumia majani ya mkunazi na toni moja la mafuta ya miski, itakuwa ni sehemu ya yeye kuweza kujitwaharisha kwa dua na kujiondosha katika dhima. Usikogee chooni, unaweza ukajipaka katika chumba chako. Mgonjwa anywe kutwa mara 3, nimeshazungumza. Lakini pia mgonjwa akishakunywa haya majani ya mkunazi pamoja na miski, anaweza matokeo, anaweza akaharisha, anaweza akatapika, anaweza akahisi pia kuna vitu mwilini vinatembea. Na ikumbuke kwamba dawa hii inafanya kazi kwa kasi kubwa sana na inapambana hata kama kuna majini wa namna gani wenye majina tofauti tofauti wameingia katika mwili wako, basi unawadhibiti kwa haraka sana. Lakini majani ya mkunazi, endapo kama jini akipanda akaonyesha haathiriki kwa kusomewa Qur'ani, unapikicha tena majani ya mkunazi, unachukua pamoja na miski, alafu unamwekea katika pua yake ili aweze kupata kero. Unamwekea katika pua yake, na unaweza ukamwambia tafuna katika mdomo wake, anatafuna, kisha unaendelea kumsomea. Ukiwa unaendelea kumsomea, ukimwona anapiga kelele, ukimwona anataabika, ujue kwamba majani ya mkunazi pamoja na miski, kama ni jini mahaba au ni majini wengine, kwamba tayari wameanza kukolea na maradhi yale ya kijini yanaanza kupata tiba ambayo ina maelekezo mazuri kabisa. Mfano, unaweza ukachukua ndimu. Ukikosa ndimu, chukua mafuta ya ndimu, Chukua mafuta ya kitunguu thaumu, na kama jini atakuwepo ndani katika mwili, chukua na mafuta ya miski, kwa kuwa miski inatibu jini mahaba na kutibu majini wengine. Changanya kwa pamoja. Ukishachanganya, kama mgonjwa ni mwanaume na wewe ni mwanaume, tumia, mweke akiwa amekaa na bukta, mpake yale mafuta mwili mzima, mwili mzima. Katika sehemu zake za siri atapaka mwenyewe, masikioni mpake, mwili mzima, kwa kuwa mgonjwa ni mwanaume. Na kama mgonjwa ni mwanamke na wewe ni mwanamama mwenzie au ni mtoto wako wa kike, mpake mwenyewe mwili mzima. Hakikisha anapaka na sehemu zake za siri. Tahadhari, akipaka sehemu za siri atawashwa, maana yake atakereheshwa yule jini. Uhakikishe kwamba wewe mwenyewe ndiye unamsimamia, kama ni mwanamke kwa mwanamke mwenzio, kama ni mwanaume kwa mwanaume mwenzio. Lakini pia anaweza akachukua asali, vitunguu, mvuje na kamun abiadh. Endapo jini amekuwa mkorofi, chukua asali lita 1 kisha changanya na vitunguu maji vikubwa vitatu vilivyotangwa pamoja na vitunguu thaumu vilivyotwanga takriban punje 17, vyote vitwange mpaka viwe laini, uchanganye na asali kisha uchemshe takriban ichemke dakika 15. Baada ya hapo ipua, halafu engua povu lote, unalisomea rukia lile, unasoma katika zile aya za rukia, alafu changanya na mafuta ya miski. Ukishachanganya mafuta ya miski, matumizi yake, mgonjwa atumie kijiko kimoja cha asali ile ambayo imechanganywa dawa, asali, vitunguu, mvuje na kamun abiadh. Na mvuje kama utapata majani yake ni vizuri, ukapata kitunguu swaumu, ukapata miski, ukapata altiti, ukapata almiti, ukachanganya kwa pamoja, alafu ukamfusha yule mgonjwa kwa kutumia fusho la mvuje, yani akapata kama mfano wa nyungu. Anakunywa kijiko kimoja asubuhi na jioni cha asali ambayo imechanganywa ndimu, kitunguu thaumu pamoja na mvuje na kamun abiath. Lakini unaweza ukachukua mafuta ya miski ukachanganya na mafuta ya mzaituni. Ukishachanganya unayasomea siku 40 au siku 30 kwa pamoja. Dawa hii unafukiza, unaweza ukachanganya na mwani mchanganyiko, kisha ajifukize mgonjwa siku 7 mfululizo. Unachanganya kwa pamoja, unachoma, unayaacha yakauke. Changanya yale majani, yaache yakauke, yakiwa na mafuta ya mzaituni, yakiwa na miski, yakaushe kidogo. Yakishakauka baadaye changanya, ile harufu itakuwa imemuingia sana. Lakini unaweza ukachanganya dawa za kula hizi, na ndani yake usisahau mafuta ya miski. Ukachukua habat sufa, andika hapo, ukachukua harmari, ukachukua habat sauda, ukachukua habat sufa nyeupe, ukachukua barka hadi, ukachukua manemane, ukachukua uzile, ukachukua shomari, ukachukua habati rehani, ukachukua udinadi, ukachukua karkam, ukachukua ulinjam, ukachukua halinji, ukachukua filfili, ukachukua alhamza, ukachukua sakabanji, ukachukua kamun aswadi, ukachukua kamun abyadhi, ukachukua zamda, ukachukua uwatu, ukachukua khardari, ukachukua giligilani, ukachukua dari fifili, ukachukua karafuu, ukachukua pilipili manga, ukachukua tangawizi, ukachukua halititi, ukachukua dalasini, ukachukua zatari, ukachukua mauaridi. Dawa zote hizi zipo, na kama utakuwa hujazielewa njoo katika WhatsApp yangu au fuatilia vizuri taratibu kabisa, alafu ziandike. Sikiliza maelekezo yake. Maelekezo yake, isipungue vijiko 3 vya chakula, kisha itwange dawa zote hizo, twanga zote kwa pamoja mpaka ilainike. Chukua na mafuta yale ya miski nayo yawepo na yaweka mule, halafu yachanganywe pamoja na asali, kisha isomewe rukia aya za Qur'ani, alafu mgonjwa anakunywa vijiko 2 kutwa mara tatu, vijiko 2 asubuhi, vijiko 2 mchana, vijiko 2 usiku, vijiko 2. Insha Allah, kwa idhini yake Allah, mwenye maradhi yoyote ya kijini, kwa dawa hizi takriban zaidi ya 20, mgonjwa huyo anabatilisha yale majini yake na hayawezi kukaa katika mwili wa mwanadamu.
Yako majini ambayo yanakaa katika ubongo mkubwa wa medula oblongata, yako majini ambayo yanakaa katika kifua, yako majini ambayo yanakaa katika tumbo, yako majini ambayo yanakaa katika ncha za miguu, na yako majini ambayo yanakaa katika jointi za miguu ya mwanadamu. Lakini pia unaweza ukachukua dawa za kufukiza, ukachukua kibiriti upele, ukachukua sandarus, ukachukua haltiti, ukachukua karafuu maiti, ukachukua mruturutu, ukachukua miat saila, ukachukua shubiri, ukachukua balkar hadi, ukachukua na manemane, changanya na mafuta ya miski kwa pamoja. Ukishachukua hizi dawa zichanganye, kisha mgonjwa ajifukize asubuhi, jioni, mpaka ziishe insha Allah. Ndani ya mwezi mmoja au siku 15, basi mgonjwa huyo utamuona amepata mabadiliko makubwa sana. Lakini pia kwa mgonjwa ambaye anaweza akawa na kifafa cha majini, anaweza akachukua glasi ya maji ya vuguvugu ya asali vijiko vitatu. Unachukua glasi ya maji ya vuguvugu vijiko vitatu, unayasomea Suratul Jinni mara tatu, kisha anywe mgonjwa kabla ya kula chakula alfajiri, baada ya sala ya asubuhi, kisha alale asiamke mpaka litoke jua. Afanye hivi siku 7 mfululizo, bila ya kupumzika. Mgonjwa kama nilivyomwelekeza atapata manufaa makubwa sana. Mafuta ya miski. Mwenye kusumbuliwa na jini ajipake safi mafuta ya miski mwili mzima. Mafuta ya miski. Mwenye kusumbuliwa na jini yoyote ajipake mwili mzima mafuta ya miski mpaka sehemu zake za siri, mpaka kwenye machuchu yake, mpaka kwenye masikio yake, ajipake mafuta ya miski, alafu asomewe rukia. Ikiwa mnaenda kusomewa rukia, kwanza katika majumba yenu anzeni kupaka mafuta ya miski, insha Allah jini ataondoka tu, na ajipake matundu yote mwilini na ncha za vidole, miguuni, mikononi, kitovu, mdomoni, machoni, puani, masikioni, ndani ya siku 40 mfululizo, na anyunyize juu ya kitanda anacholalia, shuka anazojifunikia. Chukua matonye yake, nyunyiza katika vitanda vyako au kitanda chako au katika kitanda cha watoto au watoto wanaokaribia kuwa baleghe, pale majini yanaanza kuwainda. Sehemu zenye matundu atapaka pembeni tu, isije akapata madhara. Pakia kwa juu yake kidogo, kwa sababu miski ni kali sana. Ukitumia hivyo utaanza kuona mabadiliko makubwa sana kwa idhini yake Allah. Na tukumbuke kulala na udhu, tukumbuke kulala na nguo, tukumbuke kuwa kwamba tunapojistiri vizuri na majini mahaba hawawezi kutufata. Mwenye jini mahaba pia ni yule ambaye anaota anavalishwa pete, anaota analishwa chakula, anaota anafunga ndoa, anaota anajifungua, anaota amebeba mimba, anaota ananyonyesha mtoto, anaota anafanya tendo la jimai. Yupo mtu atakisinzia katika daradara au katika taksi yake au katika basi au sehemu yoyote, jini mahaba anamjia hapo hapo. Una wewe tabu nyingine, chukua tu mafuta yako ya miski, nenda kanunue, jipake ndani ya siku 40, maeneo ambayo nimekwambia, asubuhi na jioni, kama ni mfanyakazi, kama ni mtu wa nyumbani, asubuhi, mchana, jioni. Mafuta ya miski ni tiba ya jini yoyote. Mafuta ya miski original, uyapate miski nyeupe mazuri kabisa yenyewe original, unamtibia jini yoyote. Na baada ya kumtibia jini, ukapata mtu sasa akakusomea zile aya za rukia ambazo kwa ajili ya kumbatilisha yule jini, akasema watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleimani wama kafara Suleimani walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Maruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wazawji wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillahi wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfauhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq walabisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun.
Aya zinaendelea, wa ilahukum ilahu wahidu la ilaha illa huwa arrahmanu inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas samai min ma'i fa ahya bihi arda ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifi ar-riyahi was-sahabi musakhkhar bayna as-samai wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Aya zinaendelea ni nyingi sana. Ndugu yangu, kwa elimu fupi na uchache nimekupa faida leo, mafuta ya miski. Nenda katika maduka yoyote ya dawa asili, natural medicine, uliza mafuta ya miski original, yatumie we mwanamama, mwanadada unayeteseka na jini mahaba. Saa nyingine unashindwa kuja kwetu kwa sababu ya kiwango cha fedha au umbali au saa nyingine uvivu, basi nenda kachukue mafuta ya miski. Hasa kwa elimu ambayo nimeitoa leo, jini anaweza akatoka na ikawa msaada mkubwa kwako katika ndoa yako, katika maisha yako. Kazi yetu ni kusaidia kwa uwezo wake Allah duniani popote ulipo. Sijajua kama yanapatikana, ingia katika mitandao, basi unaweza ukatupigia simu. Subscribe YouTube yetu Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Endelea kunipigia WhatsApp call. Tahadhari na watu ambao wanatumia majina yetu. Elimu hii ni faida kubwa sana. Mafuta ya miski yanatibu jini mahaba na jini yoyote yule mkaidi katika mwili wako. Wabillahi tawfika wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, walhamdulillahi ala msiki.
Sheikh Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upate ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Sheikh